Awali ya yote, na mimi ningependa kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele ambaye ametuwezesha na hatimaye tumekutana hapa kwa pamoja. Lakini wapongeze viongozi wa chama ngazi ya kata na matawi na jumuiya zake na wananchi wa Kipunguni kwa kuja na kutupokea na kuwa na sisi hapa. Na tunajua hii taarifa tu ilivyosomwa, watu wa Kipunguni wana masikitiko makubwa, kwa sababu walikuwa wanatazamia tarehe 2 mwezi Disemba shule hii itafunguliwa. Na mkurugenzi, dasi, mstahiki meya na waheshimiwa madiwani, mnatumia nguvu nyingi kuhakikisha kwamba mnamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kwenye utekelezaji wa ilani. Na moja ambayo ya kauli ya chama cha tano ambacho kilikuwa kinaongozwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa, maadui walikuwepo watatu: kufuta ujinga, malazi na umaskini. Ili umpe mtoto wako elimu ndio unafuta ujinga. Na ukisikiza ile speech kwamba mtu asiopigania kuufuta ujinga, huyo ni adui yetu namba moja. Hawa makandarasi ni maadui wa Chama cha Mapinduzi na ni maadui kwa Watanzania. Hawafai. Tumeenda shule ile kule ile Bonyokwa, tumeona iko hatua kama hiyo, hata juu bado hawajaweka hizo mbao. Hapa naye tumekuja tena tumemkuta mkandarasi mzawa anabakisha siku 20 anatakiwa azimalize ghorofa 4 juu. Kwa msingi huu ghorofa 4 hawezi kumaliza. Kwa sisi tuna masikitiko, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa wa Dar es Salaam, tuwaombe sana, kwa sababu chama ni daraja kati ya wananchi na serikali. Kwa sisi tunatoa wito viongozi ambao mkurugenzi, meya, dasi kutoka ni afisa tawala wa mkoa na DC, hebu makandarasi kama hawa makanjanja, na mnasema mshachukulia RB, hebu achukulieni hatua, sisi hatujaridhishwa na jambo hili. Kwa hiyo tunaondoka hapa, Mheshimiwa diwani, viongozi wa chama na viongozi wa matawi na wananchi, kwamba kamati ya siasa haijaridhishwa na mkandarasi huyu. Kwa hiyo kama inawezekana sheria zichukuliwe na hatimaye tupate mtu mwingine amalizie, ili tunapokwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, Chama cha Mapinduzi tutembee mbele, kifua mbele, tuweze kuzungumza kwamba tumejenga shule yenye ghorofa 4. Lakini hapa tunapewa tabu kidogo na mkandarasi. Inawezekana akawa upande wa pili, akawa anatukwamisha. Juhudi za Mama Samia zikawa haziendi. Haya, wewe leo hayupo huyo, sijui hayupo nani, hayupo nani. Sasa amekimbia. Kwa hiyo mimi ndio hayo, nawatakia kila la heri, lakini tuweke subira. Serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mama Samia chini ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu. Kwa hili italifanyia kazi na hatimaye shule hapa imalizike haraka ili vijana wetu waweze kusoma. Asanteni sana.
ST Bongo, nyumbani kwanza.